Vipi jamani? Wewe asubuhi asubuhi tunachunguliana jamani, eh? Unanitaka au? Liangalie jitu zima hata walioni haya. Nyo.
Eti tabia yako mbaya, tabia yako mbaya,
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Siwezi nikaishi kwa huyu mwanaume. Bora nirudi kwetu. Pombe mpaka anajinyea, anajikojolea, namfulia mikojo mavi, lakini hanioni. Sina thamani kwake. Basi nimechoka. Kama ni mwanamke anatafuta mwingine. Mimi nimechoka, nimeshindwa kufua nguo za mtu mzima. Aise. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mume wangu, za usingizi kwanza. Hivi ni maisha gani ambayo tunaendeleza haya?
Maisha gani unayozungumza?
Baba mwenye nyumba kanita, anataka hela yake. Ametupa siku hizi siku 3 tu tumehama kwenye hii nyumba yake.
Huyu nitaongea naye, namjua bwana.
Sasa utaongea naye, nilikuwa ile 50,000 alafu umezipitia umepeleka kwenye pombe.
Ile 50,000 mimi umeniona nikichukua? Eh? Umeniona nikichukua? Haya, uliweka.
Sijana usiku umekuja umeelewa. Yaani mimi najiwekeza vihela humu ndani, nimetimiza 50,000 alafu unaipitia bila mpangilio.
Mimi kama pombe nimepewa na rafiki yangu mimi.
Rafiki yako wa wapi? Rafiki yako wa wapi?
Alafu tangu lini tukaanza kupandishana sauti?
Mume wangu, bora tu nikwambie ukweli. Nimekuchoka kuishi mimi na wewe. Bora tu ungeniambia niondoke kwetu Kigoma.
Kama unatakaje?
Mimi nataka niondoke kwenda kwetu. Sitaki kuendelea kwenye haya maisha ya kuteseka hivi.
Basi unaweza kwenda.
Kwa unanitishia kwa nyumbani? Unanitishia? Ah, nipe hela zangu ulizochukua jana 50,000, nipe.
Ah, eh.
Nipe.
Hebu angalia sasa kama zipo. Hebu angalia kama zipo.
Hivi mbona unaga haya wewe mwanaume wewe? Kwa hiyo mimi ndio niwe nakutafutia hela. Wewe unapeleka kwa pombe zako.
Bwana. Mimi nimekwambia sina hela. Kwanza hapa naona tu anachanganyia mada tu.
Nyungu tunaishi nao, we tunaruka nao, we tunaishi nao, we tunaruka nao. Sante mwana kogete nyongo, sante mwana pele nyongo.
Ajua. Samahani.
Samahani.
Ndakushinda. Poa.
Yupo.
Sasa jirani, nimekusimamisha hapa nia na madhumuni kuhusu lile jambo langu tuliloliongea siku ile hapo.
Hebu nikumbushe.
Ah, jirani. Mimi sasa siku ile pale tumekaa tunazungumza, nikamwambia mimi nimevutiwa na tu nimetokea kupenda. Ya, nimekumbuka. Sina wasiwasi jirani.
Nishakuelewa.
Yaani, unamaanisha umenikubalia? Sasa hebu nipe kitu cha kunifanya niamini kama ni kweli umenikubalia moja kwa moja, sio kimtego mtego.
Kwa hiyo hujaamini?
Ah ah, kuna kuamini hapo, kuna kuamini zaidi. Yaani niaminishe zaidi.
Jirani. Sasa jirani, kama utojali lakini kwa naomba nipate wasa na wewe kidogo, ndio utakao kuwa na nafasi.
Jioni ndio tutakutana.
Jioni. Basi sawa jirani, na mimi nilikuwa nipo natoka hapa niende huko mihangaikoni huko. Kwa sasa baadaye.
Haya, poa.
Wangu eti tabia yako mbaya, tabia yako mbaya, we tabia yako mbaya, tabia yako mbaya, mama.
Jamani. Hey, kwa kweli hii nyumba ina balaa. Ile jioni ile nimeisikia, ile jioni ile. Oh, usiku. Usiku nimekukubali usiku. Mungu wangu. Kuna wapangaji na vigagula. Na hiyo usiku sasa. Kabla usiku hujafika, jumlisha friji nalo dolo. Aka dolo. Taarifa anayo mume wake. Nirudi mimi ndani. Jamani, mimi nimewaita, kuna utaratibu kidogo nimeubadilisha. Kwa hiyo naombeni hayo masikio yenu myafungue na myaweke akilini. Sasa niongee yapite yapitilize kama tiara. Kauli yangu mimi ni hii. Mimi ndio mwamba humu ndani. Tunaanza na sheria ya kwanza. Ratiba ya usafi naombeni ibadilike kuanzia sasa hivi. Kama unajijua haujaoa, umeolewa, yani wewe vyovyote vile unavyoona wewe, sasa hivi ratiba ya chooni ni kwenye vyumba vyote inatakiwa mwe mnadeki choo kutwa mara tatu.
Mwenye nyumba kutwa mara tatu.
We mama, nina kikao nawe baadaye. Ratiba ya mwisho. Tunasikilizana? Ratiba ya mwisho. Vidonge vimezuiliwa hospitali. Sasa kwa kuwa vidonge vimezuiliwa, nyumba yangu na yenyewe imezuiliwa. Kodi inapanda. Shangaeni tu kama mlinisaidia kujenga au muda babu ananiambia mjukuu wangu hii hapa nyumba na kuachia, wewe ndio utakuwa mlisi kama mlikuwepo. Kazaneni, shangaeni, naongea mimi mnanishangaa.
Silipi.
Mbona imekuwa ghafla hivi?
Hivi mzee wangu wewe una matatizo gani? Hivi ni kwamba mtaa mzima huku hamna nyumba zinazopangishwa, ni ya kwako tu? Au nyumba yako ni ya thamani sana, ni nzuri kuliko nyumba zote? Kwa nyumba gani ya kupangisha kodi hapa?
We baba wewe. We baba wewe.
Unatukosea.
Wewe.
Ah.
Na ukiona amekushinda hama.
Usitunyanyase, nyumba yenyewe ya kupewa hii.
Mwenye nyumba hivi, hii dangulo hii nyumba hii.
Ah, ungekuwa umejenga.
Kwa hiyo unajifikiri ni nyumba ya maana? Ina simenti, inalipu. Unalingia kitu gani? Yaani kwa kodi uliopandisha silipi, nalipa ile ile.
Ndio maoni yenu hayo.
Alafu sheria ya kumpandishia mtu kodi unaifahamu? Au mradi umelala umeamka, unaamka tu leo asubuhi utawapandishia kodi.
We, kumbe sijuagi humu ndani kwangu na wanasheria nimewapangisha. Wewe hiyo sheria ya kodi ungekuwa unaijua si ungeenda kwako.
Hata kama hata sio wapangaji tuna haki zetu. Hii sio sawa kabisa, hii sio sawa.
Haki gani mama?
Mtu mpe muda ndo aanze kuongea hayo maswala. Hata kuhama nitakiwa tupe hata miezi 3. Kuhama tutahama. Sasa hivi tushapachoka.
Sasa jamani, naoneni naona sasa hii nyumba ishakuwa ya kwenu. Mnajipangia jinsi mnavyotaka. Si ndivyo? Sasa hivi chooni kutwa mara tatu kudekiwe. Kodi imepanda. Nimemaliza. Hamtaki kajengeni za kwenu.
Huyu baba amechanganyikiwa.
Makubwa.
Mimi sijawahi kuona jamani.
Huyu mzee anavuta bangi.
Nyie kama nikulipe hiyo kodi, lipeni, mimi silipi.
Ah, amefungua jamani.
Mimi nikimaliza miezi yangu naondoka. Ah.
Hatari.
Kwa ndio mnaniacha.
Ah, wewe unabeba mwenyewe.
Shogangu wewe endelea kuwepo maana
Wewe ndio hiyo baki hapo. Mzee na kwa nyumba.
Ni mateso. Nywele nyingi vile pombe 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 pombe.
Kidogo niue jana na nilifakamia.
We baba we. Jamani, huu ni utaratibu gani huu unafanya? Yaani utadhani katoka mtoto kumbe katoka mtu mzima, tena alijibaba zima unajiita baba mwenye nyumba kweli hivi? Eh? Ah, njoo usafishe bwana.
Wewe mama, naona hapa pamesha kuwa ni kwako sasa. Yaani
Hata kama jamani hivyo, eh? Hata kama hata tuamshe majirani yote ndio ustaarabu. Unaona una kazi ya kwenye kikao ndeki kutwa mara tatu sijui nini. Kwa hiyo tuna kazi ya kudekea wewe. Unafika tu unajisaidia hivyo unachakua chakua tu choo. Alafu ndio iweje?
Na labda nikwambie mama. Kwanza nikupe taarifa. Unakasiaje hapo kahali?
We baba una haya wewe. Ah, jamani nimetembea sijui kukutana na mzee kama wewe. Jamani.
Wewe mwenye haya saizi asubuhi asubuhi umeenda kuyafungasha chooni unatafuta nini? Wewe si una haya. Alafu mama, labda nikupe tu taarifa. Hapa mama usijisahau, hapa sio kwako. Hapa ni kwangu. Baba mwenye nyumba.
Nalipa kodi na haki zangu zote. Sijui unanielewa.
Wewe mama ungekuwa una haki.
Fanya vituko kama hivi na kwa tulipu hii nakwambia si nimekuja mimi na utapata zamu ya kuweka kichwani, tupande kichwani.